حبيبي ونور العيون حسين نور العيون، كل فديتك ترى هل يرحمني شهيد هل يرحمني. آه يا مولاي بأرض الطفوف.
حسين يا شهيد karbalaa، قد عاد حزني والبكاء وتألمي، مذ عاد مذ أبصرت عيني هلال محرمي، ولبست ثوب الحزن في مواسيا آل الرسول الأكرم بمأتمي. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين الذين بذلوا مهجهم دون الحسين. الحمد لله الذي رفع الغشاوة عن قلوب أهل الوداد وهداهم بنوره إلى طريق الفلاح والسداد، وزكى نفوسهم عن الميل إلى الدنيا المؤدي إلى زيغ الاعتقاد، وأحياهم بذكره حتى ظفروا بعز المعرفة ونيل المراد، وكل ذلك بمتابعة حبيبه المصطفى صلى الله عليه وآله المبعوث إلى كافة العباد، وعلى آله الطيبين الطاهرين الأتقياء وصحابته المنتجبين الأصفياء. سادة العلماء، ndugu hadhira nyote mlohudhuria usiku huu mtukufu wa 40 ya al-Imam al-Hussein, madaktari waliokuwa hapa, mashehe waliohudhuria, masada waliohudhuria hapa na waumini wote waliohudhuria hapa, nianze mazungumzo yangu kwa maamkizi ya Kiislamu, na ni assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Allah ta'ala fi muhkam kitabih ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha ashtara minal mu'minin anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah yuqatiluna fi sabilillah فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العلي العظيم. Mada yetu ya usiku huu wa leo, kwa kuzingatia kuwa ni usiku wa 40 ambao waitwa ni yaumu tajdidi lhuzni, ni siku ya kujadidisha na kuifanya upya huzuni. Sisi leo twaita lailatu tajdidi lhuzni, ni usiku wa kurudia huzuni ile ambayo iliukumba umma wa Kiislamu mnamo mwezi 10 Muharram. Usiku huu inarudiwa upya na inakuwa ni mpya kwa sababu ya kuwasili kwa msafara wa sabaya na wale mateka wa Ahlul Bait alayhim wassalatu wassalam waliotolewa katika mji wa Damascus na kurejeshwa kupitishwa katika sehemu waliozikwa mashahidi wa Karbala. Hivyo mazungumzo yangu ndani ya muda huu mfupi, unwani yake itakuwa yazungumzia falsafatu nahdhati alhusainiya, falsafa ya mwamko na harakati na mapinduzi ya al-Imam al-Husayn alayhi salatu wassalam. For those who don't understand Swahili, tonight we're going to talk about Falsafatu an-Nahdha, philosophy of uprising of Imam Hussein alayhi salam. What do we learn from the uprising and standing of Imam Hussein against the oppressors? Ni kitu gani twajifunza kutoka katika harakati ya al-Imam al-Hussein alayhi salam na kusimama kwake dhidi ya maadui waliokuwa wana lengo la kumaliza Uislamu? Tukiangalia filosofi ya An-Nahdhatu al-Husainiya tutaipata iko katika mafungu makuu mawili, ni ihya'u al-Islami wa irja'u al-Qur'ani fi al-hayat. Falsafa ambayo twaikuta katika mapambano ya al-Imam al-Hussein twaikusanya katika nukta kuu mbili ambazo ni kuhuisha Uislamu, lakini pia ni kuweza kuirejesha Qur'ani katika maisha ya Waislamu. Zama za al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam, salli ala Muhammad wa ali, Qur'ani ilibaki kuwa ni maandiko, Uislamu ulibaki kuwa ni majina, na yeye anasema annasu abidu dunya wad-dinu la'ibun ala alsinatihim idha ma muhisu bilbala qalla ad-dayanun. Imam Hussein alayhi salam, when he was rising to confront Yazid and his companions, he said that الناس عبيد الدنيا, people are slaves of this world. And if we refer to the Quran, we find Allah subhanahu wa ta'ala says in the The one who purifies himself, who purifies his heart, who purifies his way to Allah subhanahu wa ta'ala. وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ فَصَلَّى. And remember the name of his Lord and glorify it and praise. But what is the problem that people now enslaved themselves and also enslaved themselves to the world? Allah gives the answer, says, بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا, but you prefer the life of this world. وَالْآخِرَةُ خَيْرٌ وَأَبْقَى. And the life of the hereafter is better and abiding, is better and abiding. So if there is a way to choose between Imam al-Hussein and Yazid, it is like you've been told that we have two ways. This way goes and leads you to Jannah, to paradise, and there is another way leads you to hellfire. If you use your intellect, you won't choose accept, you will choose the way that leads you to Jannah. But unfortunately, we see in Karbala, there are people who are ready to choose hellfire, and knowing that we are choosing hellfire, but because the Iman was not in their heart, melted down. Allah anasema ya kuwa sababu ya wahadatha duwalun man sarrahu zamanun saathu azmanun. Dunia ni nyumba ambayo hakuna kinachokamilika ndani yake, ni yenye kubadilika kutoka katika hali kwenda hali nyingine, haitulii na hali moja. Alikuwa na furaha jana, kesho atakuwa kwenye huzuni. Kwa hiyo Imamu Husein alayhi salatu wassalam anaposimama kwa ajili ya kurudisha umma katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, aliyesema hayo, lakini pia kuna ujumbe wa Mtume alosema, sayati ala nnasi zamanun, sayati ala ummati zamanun lam yabqa min al-islami min al-Qur'ani illa rasmu. Zitakuja zama katika umma wangu, lam yabqa min al-Qur'ani illa rasmu, Qur'ani haitobaki isipokuwa ni maandiko. In the narration narrated or tradition narrated from the Prophet said that سيأتي على الناس زمان وعلى أمتي زمان, there is a time will come to my ummah لم يبق من القرآن إلا رسمه. Quran will not remain except its only writings. There will be no one acting upon the teachings of Quran. لم يبقى من القرآن إلا رسمه ولا من الإسلام إلا اسمه. Na Uislamu hautobaki isipokuwa majina. And Islam will not last, will not remain except name. People will be calling themselves Muslim, but they are not Muslims. Yusammawna bihi wa hum ab'adu nnasi minhu. Watakuwa wanaitwa kuwa ni Waislamu hali ya kuwa wako mbali sana na Uislamu. They will be called Muslims, but they are very far away from Islam. Fuqahau dhalika zaman, wasomi wa zama hizo, Sharru fuqaha tahta dhilli samaa, ni waovu wa wasomi chini ya wingu wa dunia. Lish minhum kharajat alfitnatu wa ilayhim ta'ud, kwa sababu fitna yatokana na wao na fitna hiyo ni kama ncha tatu yazunguka itawarudia. Maneno haya yaonyesha Imamu Hussein anapotoka kwamba Uislamu sasa waondoka, inatakiwa atoe nafsi yake ili aweze kubakisha kilichokuwa bora zaidi ambao ni Uislamu. Zama zile katika fuqahau dhalika zaman, sharru fuqaha ala sabili almithal Shuraih al-Qadhi. Shuraih al-Qadhi ndiye aliyetoa fatwa kwa Ubaidullah ibn Ziyad kwamba Huseini asibaki hai kwa hali yoyote. Kwa nini? Anamwambia fa innahu ramaqa min ad-din, akasema huyu kachomoka kwenye dini na hayuko katika mila. Huyu ni msomi na anaitwa kadhi, ndo atoa fatwa hiyo. Maneno haya niyazungumzayo yatakikana tuyarudishe katika ulimwengu wetu wa leo, tujitazame kwa uzuri na tuweze kujitia kwenye mizani kwamba sisi tuko wapi, twajifunza nini kutokana na kilichotokea Karbala. Uislamu ulikuwa unaondoka. Anaposema Imam al-Hussein, ikiwa mfano wangu atambaye mfano wa Yazid, faala al-islami salam, mfano wa Hussein akimpa bai'a mfano wa Yazid, Uislamu bye bye. Tunapozungumzia kujaddid kwa msiba na huzni, tunajifunza ni Muharram ngapi ulihudhuria majalis za Abi Abdillah al-Hussein. When we come to Imam Hussein's majlis and we talk about Karbala's tragedy, we have to ask ourselves, how many majlises did you attend? And how many years did you attend to Imam Hussein's majlises? And how did you change in your way of life? How did Imam Hussein alayhi salam affect you? And how did you make a change in yourself, a change in your family, a change in your society? We have to ask ourselves these questions. Unapohudhuria majalis ya Abi Abdillah al-Hussein katika Muharram, ni Muharram ngapi umehudhuria? Ni miaka mingapi umehudhuria? Hili si muhimu. Muhimu umejifunza nini? Zimekuathiri vipi? Umebadilika vipi? Na umebadilisha vipi katika jamii uliokuwa nayo? Lam nakun fi sahra Karbala hinama أطلق الإمام الحسين عليه السلام تلك الصرخات: هل من ناصر ينصرنا؟ Is there any supporter to support us? We were not there. وكان الدفاع يوم ذاك دفاعا دمويا. And to defend Imam Hussein by that time, it was to shed your blood, to be killed in the battlefield in Karbala. But now, how do we respond The call from al-Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam. Namna gani tunajibu wito wa al-Imam al-Hussein, wa hal min nasirin yansuruna? Tunaujibu vipi wito huu? Ili tuujibu wito huu, lazima tuelewe ni kwa ajili gani ametoka al-Imam al-Hussein. If you want to answer the call of Imam Hussein alayhi salam, we should first know why did Imam Hussein stand and confront Yazid and fight against the oppressors? What was the reason behind? We will find that Imam Hussein alayhi salam rose up in Karbala for three aims and three targets. And Imam Hussein alayhi salam didn't intend that he was the one to go and finish the regime of Umayyad. No. إن كربلاء لم تكن ميناء للوصول بل محطة الانطلاق. Karbala was never the last stand, the last harbor. It never be. It was the first step to change and fight oppressors all over the world. Limadha thara al-Hussein? Kwa nini Hussein alitoka? Kwa nini msiba urudie kila mwaka? Nusratu al-Hussein fi zamanina hadha yatimu binusrati ahdafi. Kumnusuru al-Imam al-Hussein kunatimia kwa kuyanusuru malengo yake. Malengo ya Imam al-Hussein ni matatu. The first target of Imam al-Hussein and the aim that was driving force that forced him to go and fight Yazid in Karbala, it was min ajli al-haq. He was fighting for justice. Alikuwa akipigania haki. Sababu iliyompeleka ni kuweza kuhakikisha haki inatendeka, na akaacha message kubwa katika hili. And he left a very strong message that will shake your heart. He said, "Ala la tarawna ila alhaqi la yu'malu bih wa ila albatili la yutanaha anhu liyarghaba almu'minu fi liqa'i Allahi muhiqqan fa inni la ara almauta illa sa'adatan wal hayata ma'a adh-dhalimina illa gharama. Je, hamuoni kwamba haki haitendeki na batili haikataziki? Na apende muumini kukutana na Mola wake akiwa katika haki. Hakika mimi sioni furaha na amani kuishi katika dunia hii, bali naona umauti ndiyo furaha yangu na kuishi na madhalimu ni udhalili na unyonge. There is no justice in this society. Don't you see people oppressed every day all over the world? How did you stand? How did you defend on them? What did you do to stop the oppression that is going on in the world? How many people are oppressed? And what was your action or reaction towards those who oppress? Imam anaposema ala la tarawna ila alhaqi la yu'mal bih, kaannahu yuridu an yahuzza a'maqa qulubina. Imam alikuwa ataka kuzindua nyoyo zilizolala azitingishe ziweze kutokana na mghafala. Wa ila albatili la yutanaha, na batil haikataziki. Fa inni la ara almauta illa saada. I don't see death but But I see it is happiness and lasting happiness. والحياة مع الظالمين إلا ضلال. If we go back to the history, 1976, in America, black people were fighting against whites, demanding their rights over there. They have this Imam Hussein slogan. They said, it's better to die free in America than to live as a slave in America. Wale Waafrika walivyokuwa wakipambana kupambania haki zao ndani ya Marekani, walifaidika na kauli ya Imam al-Hussein alayhi salatu wassalam ya kwamba ni bora kufa huru kuliko kuishi ukiwa ni dhalili. Wakasema ni bora tufe tukiwa huru katika nchi ya Marekani kuliko kuishi tukiwa ni madhalili. And if you go to that India, دام رحنا إلى شبه القارة الهندية نجد مهاتما غاندي يقول: تعلمت من الحسين كيف أكون مظلوما فأنتصر. I learned from Hussein, Mahatma Gandhi says, I learned from Hussein how to be oppressed and then win victory. Asema nimejifunza kutoka kwa Hussein namna gani nitakuwa nimedhulumiwa haki zangu kisha nikaweza kupata ushindi dhidi ya wale waliodhulumu. If non-Muslim could learn from Imam Hussein, why can't you, Muslim? On top of that, you're Shia. How can't you take a lesson from a very big lessons that we got from Imam Hussein alayhi salatu wassalam?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikiwa kafiri amejifunza kutoka kwa asiyekuwa Muislamu, aliyekuwa ni Muislamu, huyu Mahatma Gandhi na wapambania uhuru wa Marekani wafaidika na maneno ya Imam al-Hussein na yakawasukuma kupata uhuru wao. Kwa nini wewe yasikubadilishe na kukusukuma hali ya kuwa wewe ni Muislamu, lakini zaidi ya hapo wewe ni mfasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wassalam?
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kisha nukta ya pili, min ajli al-islah. Imam Hussein alayhi salam rose up for reformation. He wanted to reform the society. Alitaka atengeneze ulimwengu wa Mtume, umma wa Mtume urudi katika nafasi yake kama alivyoiacha Mtume. Uridu an amura bil ma'rufi wa anha 'anil munkari wa asira bi sirati jaddi rasulillah wa Ali bin Abi Talib. Faman qabilani biqabuli alhaqqi fallahu awla bilhaqq wa man radda alayya hadha fa inni asbiru hatta yahkum Allahu bayni wa bayna alqawm wa huwa khairul hakimin. Imam asema lengo ni kutengeneza umma kwa kuamrisha mema na kukataza maovu na kwenda katika mwenendo na sira ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yeyote atakayenikubali kwa kuikubali haki, basi Allah ndiye aula wa haki hiyo, Na mwenye kunikatalia basi mimi nitasubiri mpaka Allah ahukumu baina yetu, naye ndiye mbora wa kuhukumu. Nukta ya tatu na ya mwisho ni min ajli tahrir. Imam al-Hussein alayhi salam rose up and fought against Umayyads in order to free people from slavery. Imam Hussein alitaka kuwatoa watu katika utumwa. Fought for freedom, alipigania uhuru. At-tahriru min quyudi al-mujtama'i al-fasid, alikuwa apigania kuwapa uhuru watu kutokana na jamii iliyoharibika, iliyotawaliwa na rushwa, iliyotawaliwa na uzinzi, iliyotawaliwa na ugomvi, iliyotawaliwa na kutoelewana. Ndiyo iliyokuwa moja katika tahriri. Watahriru min dhaghti shahawat, lakini pia kuwapa uhuru wa kuondokana na mhemko wa kimatamanio ambao huwa ni hajiz kubwa ambayo yamfanya mtu asifikie mafanikio na kumaasi Allah subhanahu wa ta'ala. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawa, Allah anasema, haven't you seen those who took themselves, who took their desire God for themselves? Tukiangalia kauli hii tunaona kumbe Imam al-Hussein ametoka pia ili wale waliokuwa na tamaa ya mali, machifu wa kabila, shuyukhul ashair, ambao waliahidiwa kupewa mshahara wao kuongezewa 100%, lakini pia walioahidiwa kama Umar bin Saad kupewa madaraka ya rai. Kama kuna jambo linaloweza kuharibu imani ya mtu, dawai dhambi wa asbabu, ya kwanza yatokea hubu riasa, kupenda kutawala. Mtihani huu waanzia kwa aliyekuwa juu yake mpaka unamfikia huyu wa chini ambaye anatamani aongoze kakijipande ka ardhi, lakini wakati huo anaamua kuwa ni bora ende motoni, lakini asiondoke duniani isipokuwa ameweza kuwa ni mtawala. Hubu riasa, kupenda kutawala. Na kama sio hubu riasa, waqi'atu taf, tusingefikia kama tulivyofikia. Qala shair, wallahi ma Karbala laula saqifatuhum tilka alfar'u dhaka alaslu antaja. Asema kama sio hubu riasa, sio ile Bani Saida, Karbala isingekuwepo. Hili ni tawi, asli yake na shina lake ni ile hubu riasa. Muawiya aliyofanya ni hubu riasa, Yazidi aliyofanya ni hubu riasa, Umar bin Saad aliyofanya ni hubu riasa. Aatruku rayya warayya raghba wa fi qatl Husayn narun laysa lahu hijab. Ajihadhirisha ajua kwamba nikimuua Husayn naenda motoni, lakini hubu riasa imemziba, hasikii wala haambiliki.
Ni mtoto wa sahaba Saad bin Abi Waqas aliyefungua Iraq. Hubu riasa yaweza kukufanya uzikanyage haki za wengine bila kujali. Mtu mmoja aliishi sehemu ikiwa mfalme alokuweko hana mtoto wala mrithi. Alipofariki kaacha wasia ya kuwa anayenirithi awe na mtihani huu, nikifa achimbiwe kaburi, azikwe hai, alale, akiamka asubuhi yu hai, basi huyo ndiye mfalme wenu. Mtu mmoja naye alitamani awe mfalme, akasema mimi nitafanya hivyo. Akawekwa vizuri. Wakati kalala, usingizi umempitia, akaota amekufa na imekuwa kiyama, ahesabiwa, waqifuhum innahum mas'ulun, aulizwa, ajikuta alikuwa ni mtu mwema mcha Mungu, lakini alikuwa na punda wake ambaye hakumfanyia uadilifu. Punda yule akawa ni shida, punda peke yake akawa ni shida, hawezi kwenda peponi kwa sababu ya kumdhulumu mnyama. Ilipokuwa asubuhi, asikia wakifukua kaburi, wanamtoa, wasema mfalme asema ufalme huo na upite mbali. Asema kama punda huyu itakuwa ni sababu nisiende peponi, itakuwaje majmua na nchi nzima niongoze? Nitachungaje haki zenu? Nitaiona harufu ya pepo ama sitoiona? Akamwambia sitaki ufalme, na akaukimbia ufalme. Hubu riasa inapeleka imani zinapotea. Hubu riasa inaondoa utu katika watu. Ni kirusi kibaya kuliko saratani na korona. Uongozi ni majukumu, uongozi ni dhamana, uongozi ni mtihani, si jambo la kukimbilia. Hivyo Imam Hussein anatuonyesha ya kuwa kwa ajili ya kutetea uhuru wa watu inatakiwa tuweze kusimama. Nukta tatu za mwisho nimalize muhadhara wangu. Tukiitizama Karbala, twaona baada ya tasfiyatu sufufi al-Imam al-Hussein, baada ya kuwa amewapa mtihani na kuchuja ile haraka yake, akabaki na watu wazalendo, twawaona hawatetereki. Twajiuliza watu hawa na nini? Bali wasema lam yabqa bainana wa baina aljannati illa an yamilu haulai alaina bisuyufihim. Nothing remained between us and paradise except those to kill us with their knives and swords and arrows. Awamilu sumudi zilikuwa ni tatu, nizitaje kisha nimalize. Alqanaatu biadalati alqadhiya, jambo la kwanza ni watu wakinai kwamba hii kadhia ni ya kiadilifu ambayo twaiendea. There is justice in this movement. They must be sure that this movement that we're trying to start, there is justice in it. Two. Number two, التحريض على القتال. Twamuona Imam al-Hussein akiwahimiza kupambana. Hivyo ukiwa na harakati yoyote lazima kukumbusha kila mara Na kukumbusha malengo yako ndani ya haraka na yawe wazi kwa wale ambao wako chini ya haraka hiyo. Pamoja na Imam al-Hussein awaambia, inna lakum darajat lan tanalaha illa bishahada, niye mna daraja kubwa mbele ya Allah mtoipata isipokuwa kwa shahada. Wa indama ihtadamat al-ma'arik, pindi vita ilipopamba moto ikaanza yauma Ashura, qala ya kiram, enyi watukufu, hadhihi aljannatu qad fatahat abwabaha, hii ni pepo ishafungua milango yake. Wattasalat anharuha wa aina'at thimaruha, na mito ishaungana na neema za peponi, lakini pia machumo yake yashakuwa yamekomaa, matunda yake tayari yamekomaa. Wa hadha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi, na huyu ni Mtume sallallahu alayhi wa alihi washuhada, na mashahidi, alladhina kutilu fi sabilillahi yatawaqqa'una qudumakum, wale ambao waliuliwa katika njia ya Allah wako na Mtume wasubiri mfike. Kisha akawaambia wayatabasharuna bikum, na wanabashiriana kheri kwenu nyinyi. Fahamu an dini llahi wa dini nabiyikum wadhubu an hurami rasulillah, basi ihami na kuitetea dini ya Allah na muweze kunusuru kizazi cha Mtume. Nukta ya mwisho, hatuna wakati, ni thabatu lqaidi wa ikhlasu. Kiongozi inabidi awe na msimamo, awe thabiti, imara, lakini pia awe na ikhlas, sincerity. He must be sincere. Anatakiwa awe na ikhlas. Imamu Hussein ikhlasi yake ilimpeleka kufikia pale alipofikia. Masahaba wote wauliwa mbele yake, hatetereki. Ahlubeiti wake mmoja baada ya mwingine waondoka, hatetereki. Wanawe wote waondolewa, harudi nyuma. Lakini pia wafika wakati amebaki pekee, hana wa kumnusuru. Imefika wakati wake wa kuingia. Imamu Hussein alayhi salam twamuona akiwa anasimama katika vita hiyo na kupambana vikali na kuwashambulia kwa nguvu zote. Kisha tunamuona Abu Abdillah al-Hussein akizidiwa na anadondoka chini, watoto wanalia, akina mama waliotizama wanalia. Mmoja katika watoto aitwa Abdullah ibn al-Hasan, mtoto wa ndugu ya Hasan, miaka 8 umri wake. Amuona al-Imam al-Hussein yajudu binafsihi, akiwa ahangaika na nafsi yake. Mtoto huyu aingia kumtetea babake mdogo ambaye ni walii wake na sayyidu. Anapofika mtoto huyu akawa amemkumbatia babake mdogo akiwa analia. Mtu mmoja akawa anainua upanga ili aweze kumpiga Imam al-Hussein na ammalize. Manake huyu akawa ameuona upanga ule na kumwambia, ya ibna al-khabitha aturidu an taqtula ammi, ewe mwana wa mchafu mwovu, Wataka kumuua baba yangu mdogo? Neno hili lilikuwa ni gumu sana kwa huyu adui asokuwa na imani. Badala ya upanga kuelekeza kwa al-Imam al-Hussein, akaushusha upanga ule, fahawala as-sayfa min ra'si al-imam ila jasadi at-tifli, upanga ule akaubadilisha, hauelekezi kwa Imam al-Hussein kwa sababu kaambiwa neno gumu, amwelekea mtoto. Wa anzalaha bikulli quwwatihi alayhi, na akateremsha upanga huo kwa nguvu zake zote. Walakina tifla ittaqahu biyadihi saghira, aliuzuia upanga huo kwa mkono wake mdogo. Fanqata'at min alkaf, mkono wake ukawa umekatika. Wa baqiyat mu'allaqata bijildi raqiqi, na mkono ukabaki ukiwa waning'inia kwa ngozi ndogo. Faltafata tiflu ila ummi, mtoto atizama kwenye mahema aliko mamaye, anasema mama yake, wakanat waqifata bibabi lkhayma tanzur ilayhi bidahshatin, mama alikuwa amesimama kwenye mlango wa hema akimwangalia mtoto wake kwa mshangao, akasema umma, ewe mamangu, qad qata'u yamini, hakika hawa wamekata mkono wangu wa kuume. Waltafata ila al-imami wasah, na kisha akamwelekea al-Imamu al-Husaini na kupiga ukelele, ya am, ewe baba yangu mdogo, laqad qata'u yamini, wameukata mkono wangu wa kuume. Faalsaqahu al-imamu bisadrihi wa badaa yaqulu lahu wa kaannahu yuslihi ya ibna akhi. Imamu akamweka kifuani na kuanza kumliwaza, akasema, ewe mwana wa ndugu yangu, isbir ala ma nazala bik, subiri kwa kilichokukuta, wahtasib fi dhalika alkhaira fa inna Allaha yalhaquka biabaika salihin, hakika Mola wako atakuunganisha na wababa zako wema, birasulillah, na mtume wa Allah, wa Ali ibn Abi Talib wa Hamza wa Jaafar wa abi. Atakukutanisha na mtume, atakukutanisha na Ali ibn Abi Talib, atakukutanisha na Hamza, atakukutanisha na Jaafar al-Tayyar, na atakukutanisha na baba yako Imam al-Hasan. Muda unaenda, kisha hali ikawa ni ngumu. Mtoto huyo akaamriwa apigwe mishale itakayomiminikia kama mvua. Ikamiminwa mishale kumwelekea mtoto, akaiaga dunia. Kisha wakamuondoa kwenye kifua cha Al-Imamu Husein kwa kumsukuma na mikuki. Anapigwa mishale mbele ya Imamu Husein, lakini pia asogezwa kwa mikuki akiwa Imamu Husein. Imamu mnayemjua shujaa mkubwa kiasi hicho, kwa nini hawezi kufanya kitu? Wakati huo Imamu Husein hajiwezi, kila akitaka kunyanyuka adondoka chini, kila akitaka kuamka darabuhu bisaifi au ta'anuhu birumhi, akitaka kunyanyuka wampiga kwa upanga, ataka kunyanyuka wampiga kwa mkuki. Faqama wasaqata, faqama wasaqata, Imamu asimama adondoka, asimama adondoka, lakini macho yake akiwa na hasira akiwatizama, wakiogopa kuja kumsimamia na kumuua. Wakanat ainahu alghadibatan, Fayusabu bilkhawfi wadhuhul, macho ya Imamu ya hasira akimtizama kila anayemshambulia, anayekuja kumshambulia wapata na hofu na kukimbia. Watawaqafat aljaishu lahadhati an mutabaati maqtalihi indama faja'atuhum Zainab waraahum wa hiya tunadi. Jeshi lilisimama kupigana na Al-Imam Al-Husaini na kumuua, pindi ndugu yake kipenzi, dada yake Bibi Zainab alayha salam, kiongozi wa msafara huu unaofika Karbala, aliwatokea wakati wakiendelea kumuua Imam Al-Husain, na akaanza kunadi kwa sauti kubwa akisema, wa Muhammada, akimnadi Mtume, wa Aliyah, wa Fatima, wa Hasana, alana kutila jaddi Rasulullah. Bibi Zainab akaanza kulia na kusema, leo ndo kauliwa babu yangu Mtume. Alana kutila abi, sasa hivi ndo auliwa baba yangu. Alan kutilat ummi, leo ndo sasa hivi kauliwa mama yangu. Wasahat fi qaidi jaishi aladuwi wailaka ya ibna Sa'd ayuqtalu abu Abdillahi wa anta tanzuru ilayhi, mwambia ule wako Ibn Sa'd, auliwa Abu Abdillahi al-Husayn na wewe tizama. Watu wakaingiwa na uoga na hofu, lakini ikaendelea hatua mbaya iliyomkuta Imam al-Husayn. Akaja La'in Shimr bin Dhiljawshin alayhi la'ainullah, akamtukana sana Imam al-Husayn, akamtukana matusi mengi, kisha akakaa juu ya kifua chake, akaona haitokuwa sawa kwa upande wake na kumgeuza kifudifudi na kumchinja. Kisha kichwa chake akiinua na watu washangilia kwamba wameshinda. Message ninayo iacha usiku wa leo, the last message that I want to leave it with you is Al-Imam al-Husayn alayhi salatu wassalam anatakiwa aishi katika maisha yetu. Malengo ya Al-Imam al-Husayn yatekelezwe. Ukiyasimamia malengo ya Al-Imam al-Husayn, Imam al-Husayn sayakunu hayyan ala manabirina wa fi dhamairina wa fi kulli buq'atin min buqa'i al-ard. يقول أنطون باربرا: لو كان الحسين لنا لجعلنا في كل قرية إبريقا باسم الحسين، ولدعونا الناس إلى المسيحية باسم الحسين. Message ambayo iko, what we learn from Hussein, that we should always stand against these three things. First of all, we should stand against oppression. We should fight for justice, fight for freedom, and also for reformation to shape our society to follow the teachings of Quran and Islam.
The philosophy of Imam Husein alayhi salam by his standing and uprising was to revive Islam and to make Quran live in our society. Inabidi tuamini tunaweza kubadilisha. Tuanze kubadilika sisi, kisha tutabadilisha. We have to believe that we can. Then the way how to do it will come, because always the how to do it always comes to the people who think they can do it. Ikiwa tuamini twaweza, dira yetu, mwenendo wetu ni wa Imam Husein alayhi salatu wassalam. Watumia social media.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Tuna social media. Vijana walikuweko Karbala, watoto walikuweko Karbala, wazee walikuweko Karbala, akina mama walikuweko Karbala. Kupitia simu yako ya mkononi waweza kutetea malengo ya Imam Husein, badala ya kuposti mambo mengine ukaposti kunako haki, kunako uhuru na kunako kuirekebisha na kuitengeneza jamii. Wabihadha aktafi wal afwa minkum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.